Mimi sijaumizwa na matokeo yoyote, ila sikutarajia haya matokeo, na hakuna timu yangu pale.
Hauna timu pale
Mimi nilikuwa naangalia mchezo kama shabiki mwingine.
kama shabiki mwingine, lakini umejisikiaje kuona mashabiki wametulia kutazama mchezo kwa dakika zote 90?
Kilichonifurahisha pamoja na matokeo hayo, mimi nilikuwa naangalia mali za serikali pale.
Ndio.
Unajua watu wakati mwingine wanapata hasira, kwa hiyo kilicho mbele yake ndio anashughulika nacho. Kwa hiyo zaidi wakati watu wanabishana, mimi nilikuwa naziangalia zile mali za serikali, hasa zile za wakati ule ambazo walifanya vitu fulani.
Umeridhika kwa 100%? Ndio. Kwa maana hiyo umeridhika kwa 100% usalama wa siku ya leo.
Nimeridhishwa na ustaarabu wa mashabiki wote.
Ndio.
Nimeridhishwa na ustaarabu wa mashabiki wote. Walioshindwa walibaki wameduaa, walioshinda wakufanya tafrani. Hicho ndicho kimenifurahisha.
Rai yako kwa Watanzania?
Hiki ndio kinatakiwa. Hakuna haja ya kuwa na ghadhabu na jambo lolote. Kama unaona wanataka kuangalia viongozi wanaofuata, nikasema utaratibu upo. Kwa hiyo si swala la kwanza kumfuata sijui kiongozi X au kiongozi Y au kiongozi Z. Ukimfuata pale tuko, maana yake unatukaribisha sisi.
Kamanda, wewe umesema ukuwa na timu unaoshangilia pale. Wewe ni timu gani unaoshangilia?
Timu yetu ya polisi ilishashuka daraja.
Timu yako ya nyumbani ni ipi?
Mimi ni nyumbani ni polisi na timu ilishashuka daraja.
Timu yako ukiwa uraiani kwenye mambo ya kawaida
Uraiani kwetu ni polisi.
ya utotoni.
Labda hapo utataka kuniuliza timu ya baba na timu ya mama.
Zipi tutajie?
Timu ya mama ilikuwa ni Yanga, timu ya baba ilikuwa ni Simba.
Asante sana.
Asante sana.
Ilikuwa ni 4-1. Kibu Dennis Prosper nyota Mzize akaikuta akaiweka pabaya.